Utokanao kwa Mwenyezi Mungu, ni sharti wana wa Mungu tujipokeze mkononi mwa Mungu. Bwana apewe sifa. Katika hali ya ulinzi au kulindwa itokanao na Mwenyezi Mungu, ni lazima tukae kwa Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa. Jambo hili watu wengi wameketi au wamekaa wakiwa na uoga na masimulizi, unasikia masimulizi hao ni ya uoga. Bwana apewe sifa. Na masimulizi yale tunayosimulia sio kama tuko na Mungu, ni kama watu wako katika hali ya uoga. Bwana asifiwe. Mungu hutulinda, Mungu hutuongoza, Mungu tupeleka, Mungu tufanyia. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata pasipokuwa na kuuliza kwingi zaidi. Haleluya. Manake hivi ndivyo alivyoagiza. Hebu tufungue katika Psalms 91. Psalms 91. Nataka kumegamega katika verses kadha wa kadhaa tuone ulinzi wake Mwenyezi Mungu utokako. Psalms 91. Najua labda ushahubiriwa ama ukaomba ukitumia Psalms au ukasoma wewe mwenyewe ukafahamu ulinzi wake Mwenyezi Mungu ni ulinzi wa hali ya juu. Na ndiposa tunaambiwa tuondoe woga, usitetemeke kwa ajili mtu amesema hivi ama mtu amekwambia jambo unasikia kwamba linakukera zaidi. Hebu soma sister kutoka hapo 1 mpaka 7 peke yake.
Ũrĩa ũtũire ahithĩtwo ũhitho-inĩ wa Ũrĩa-wĩ-Igũrũ-Mũno arĩikaraga kĩĩgunyĩ-inĩ kĩa Mwene-Hinya. Ngũkiuga atĩrĩ ũhoro wa Jehova, atĩ nĩwe irahĩro rĩakwa, o gwata gĩikaro gĩakwa kĩirigĩre, nĩwe Ngai wakwa ũrĩa ndĩhokete. Tondũ we nĩwe wa gũgũteithũra gĩkereria-inĩ kĩa mũtegi, o gwata mũrimũ-inĩ ũrĩa wa mũthitũko. Arĩgũkũgitagĩra na njoya ciake cia mĩrĩko, rungu rwa mathagu make nĩho ũrĩĩgitagia. Ũhoro wa ma wake-rĩ, nĩ ngo na noguo gĩthima. Ndũrĩĩtigagĩra itebebia rĩrĩa rĩngĩũka ũtukũ, kana mũguĩ wa gũthĩrĩrĩka mũthenya, o na kana mũrimũ ũrĩa ũcerangaga na nduma, kana mũthiro wa kũgomania o mĩaraho. Rwere-inĩ rwaku andũ no kũringa ngiri thĩ ngiri ng'ima, mwena waku wa ũrĩo magwe 10,000, no wee ndũngĩkuhĩrĩrio nĩguo.
Amen.
Aketie mahali pa siri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji, na katika tauni iharibuyo. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mabawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala ule uharibuyo adhuhuri. Ijapo watu 1,000 waanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe.
Amen. Pastor Joyce, please.
He that dwells in the secret place of the Most High.
Raise your voice, please.
He that dwells in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. I will say of the Lord, He is my refuge and my fortress, my God, in him will I trust. Surely he shall deliver you from the snare of the fowler and from the noisome pestilence. He shall cover you with his feathers, and under his wings shall you trust. His truth shall be your shield and buckler. You shall not be afraid for the terror by night, nor the arrow that flies by day, nor the pestilence that walks in darkness, nor for the destruction that wastes at noonday. 1,000 shall fall at your side, And 10,000 at your right hand, but it shall not come near you.
Bwana asifiwe.
Amen.
Twasoma ya kwamba aketie mahali pasiri pake aliye juu, aketie, Bwana apewe sifa. Aketie mahali pasiri pake aliye juu, wewe Bwana asifiwe, na mimi, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Amen. Wa haleluya. Usimisinterpret neno hilo kama vile inavyosoma. Bwana apewe sifa. Aketie mahala pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Bwana asifiwe. Na je, yeye yule ambaye haketi mbele zake atakuwa wapi? Atakuwa nafasi mbele yake Mwenyezi? Yeye yule ako juu. Bwana asifiwe. Hawezi kujificha huku, au yule anaketi mahali pake pasiri, yeye yule aliye mahali pake pasiri aliye juu, ni kujifunika wakati wa sala zako. Bwana asifiwe. Na kwenda na kujipandisha mbele zake katika hali ya maungamo yako. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Unapoungama, unapokiri dhambi na makosa na maovu yako mbele yake Mwenyezi. Haleluya. Naye huyo aungamaye atamficha. Haleluya. Kwa sababu yeye ndiye Bwana aliye mkuu. Bwana asifiwe. Watu huongea, watu hunena, watu husemezana pasipo kufahamu ya kwamba wakati wowote ule unaingiza uoga ndani yako na unatoa masimulizi, huo ni uoga, na Mungu hatembei na waoga. Haleluya. Manake tulisikia kwamba hata kabla haujafunua kinywa chako kuomba, Mungu anafahamu nini unahitaji. Ondoa uoga. Haleluya. Wewe ukitaka kuwa ni shujaa na shujaa kweli, kile kinafanywa na adui zako, wacha kujishughulisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maandiko imesema hivi, na ni dhahiri ya kwamba Mungu yeye yule aketie mahali pake pasiri kule juu, huacha adui zako wafanye kile wanafanya. Bwana asifiwe. Anawaachia wafanye kile wanataka kufanya. Wacha waende kwa warogi, wacha wachukue majina zako, wacha wachukue underwear zako. Bwana asifiwe. Yeye yule akiwa anatazama, amewapatia nafasi ya kufanya vile. Hata kama kamisi yako iliibiwa jana, hata kama socks zako zilimechukuliwa asubuhi, wacha wachukue. Bwana asifiwe. Mungu yeye yule aonaye katika siri anasema hivi, yeye ungoja wafanye, na wakisha choka anawaanza. Then why should I fear? Why should I fret? Bwana asifiwe. Nitaogopa kwa nini? Nitatetemeka kwa nini? Hata achukue zangu na aende nazo. Aende nazo kabisa. Bwana asifiwe. Sio mwisho wa kuvaa underwear, ndavaa ingine. Haleluya. Hata aende wakachinjie juu ya hiyo. Bwana apewe sifa. Hiyo si kitu mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ninaamini wengine lazima aanze kuogopa, sasa nitakuwa na vipele, sasa nitakuwa na machunusi, sasa nitakuwa na nini. Bwana asifiwe. Naenda kumtangazia hata leo hii. Haleluya. Waje wakaibe kwangu. Bwana, haleluya. Hakuna kitu kitafanyika, manake hiyo si kitu ya kunipoteza akili. Atu alipeleka kule, kwa sababu yule Mungu aishie milele na milele ni mlinzi wangu, ni mwokozi wangu. Bwana asifiwe. Aketie mahali pake pasiri aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Niko chini ya uvuli wake Mwenyezi. Haleluya. Sio kuongea na kuongea, hey, uko hivi na hivi, wamenifanyia, wamenitendea. Haleluya. Naye Mungu utamwomba dakika gani? Mungu utamuitia jina lake wakati gani? Bwana asifiwe. Utampa lini? Na wewe kila siku wewe karibu sasa utabadilishwa jina uitwe Kerero. Haleluya. Na kama ni mwanamke utaitwa Kerero less. Haleluya. Kerero ni mwanaume, Kerero less ni mwanamke. Bwana asifiwe. Si ukimye. Waambie wafanye zaidi. Hata wakivua mavazi yao na kukuombea mabaya, hata wachimbie.
Ati urogi pale mlangoni nikipita. Haleluya. Hiyo ni mavumbi matupu. Kwa sababu hiyo niliondokea wakati niliokoka. Lakini wewe uko na uoga kwa sababu, haleluya, hujaiondokea jambo hilo ndani yako. Bwana asifiwe. Haujaondokea hilo jambo ndani yako. Ni mengi yametendwa, dada na ndugu, nishawaambia hapa. Ni mengi yamefanywa tukijua na tukifahamu. Lakini hata unapokutana na yule aliyefanya hivyo na ulimuona kwa maono anatenda, unamwambia habari yako dada ama ndugu. Bwana asifiwe. It is like hakuna kitu amefanya. Na yeye anasema ya kwamba ati hawa hawajui. Unaachia Mungu. Sasa wewe toka asubuhi ni kuomba huyo mtu, ni kuomba yule jamaa amenifanya. Na je, Mungu utamwambia asanti lini? Mungu utamwambia asanti wakati gani? Bwana asifiwe. Utakaa lini katika uvuli wake yeye yule Mwenyezi? Hauwezi kaa na manunguniko. Bwana asifiwe. Haleluya. Nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumainia. Haleluya. Bwana asifiwe. Nitasema Bwana ndiyo kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumainia. Bwana asifiwe. Kwa sababu nikianza kuretaliate au kujilipizia kisasi, Mungu anakuambia la, vengeance is his. Bwana asifiwe. Mijilipiza ni kwake, sio kwako. Bwana asifiwe kanisa. Hebu niwasimulie. Nimeona wengi walienifanya mambo ama mimi na familia yangu, hata watu wa karibu. Leo hii ukiwaona utawahurumia. Bwana asifiwe. Ukiwaona utawahurumia. Na wewe ushinda tu pale in that circle. Kama najua wengine hapo hawezi kuwa kilala. Hata utaweza enda uache mambo ya Kristo uende kwa shetani. Ama kwa Wakanyugilo tuliambiwa hapa juzi Wainga, aitwa Wainga. Wainga huko mtaenda kwa huko kumtafuta. Ati ndio huyo mtu angamie. La. Hebu sikia, nitasema Bwana ndiyo kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumainia. You do anything. Nenda unizingizie, nenda useme alifanya, nenda useme alikula, nenda useme amekunywa. Bwana asifiwe. Yeye yule aketie mahali pake anakuona. Haleluya. Na mtu aendapo maombini, Mungu Baba, tazama, wameingia paka katika kitovu cha nyumba yangu. Haleluya. Wanatenda, wanafanya. Mimi Mungu najiendea na njia zangu. Wewe hebu nikuulize, ikiwa ulienda kusemezana kuhusu huyu, kuhusu yule, na yule mtu anaomba pale, ako na kilio, ako na uchungu, na Mungu naye basi anasikia kilio cha yule nini, utakosaje kugongwa? Utagongwa. Bwana asifiwe. Utagongwa kwa sababu wewe na yule mwovu shetani mko wamoja. Lakini ukimfanya Mungu awe kimbilio lako na ngome yako, your stronghold and your fortress, Mungu unayemtumainia atakushindania haya yote. Bwana asifiwe. Namtegemea Bwana. Imbeni wimbo mpya. Haleluya. Hauwezi pelekwa kiroho, dada na ndugu, kwa sababu wewe ni muoga all the time. Maandiko yasema aje? Walizungushwa pale tu mlima wa Sinai, wakizunguka tu Sinai kwa sababu ya kuto kuamini. Na Yesu hapa anasema, amin amin nawaambia, amin amin nawaambia, verily verily I say unto you, it shall come to pass. Bwana asifiwe. Kila kitu ambacho mmetendewa, mmefanyiwa, itakuja kupita. Bwana asifiwe. But ikiwa wewe unakaa tu, fikra na mawazo yako ni yale mamoja, wananifanya siwafanye. Mtu ni kama nini anayepumua kwa pua. Haleluya. Mwanadamu atanifanya nini? Hakuna. Bwana asifiwe. Si yeye Mungu Baba amekuwa ndio ngome yangu, yeye ndio kimbilio langu, na Mungu wangu ndiye nitakayemtumainia, maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji. Walijaribu kutuwinda wakashindwa. Bwana asifiwe. Atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibuyo, ugonjwa ule uja kuharibu. Bwana asifiwe. Yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji Na katika tauni iharibuyo, magonjwa. Haleluya. Magonjwa yale yanayoharibu kama tauni, rabies, mambo kama yale. Magonjwa tunasema ni lifestyle diseases, atakuja na kuondolea. Manake hizo ni nini? They are wasting diseases, zinakuja kukuwaste. Bwana asifiwe. Atakuokoa. Kule umechimbiwa mashimo, anayaziba. Lakini wewe unashinda juu ya kitu kile tu kimoja, ile basic pale tu nilifanywa, then hiyo ndio wingu nilitendewa, huo ndio wingu. Ni kuondoka, nikakutana na shetani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Yeye mwenyewe ameshika vyeti vya Sandra na ameshika vyeti vya Wendy, na akaniambia, na ameshika, ukinipata nitakupatia, lakini usiponipata hutazipata. Nikaambia kwa maono, nikaambia Sandra, mkae nyuma yangu, na sitaki mshene, mkae nyuma yangu mnifuate. Bwana asifiwe. Nikaenda mwendo wa kasi, na ile nyumba aliingia ni anaenda kasi, na mimi natembea tu, Mungu akiniongoza ile direction ameenda. Kuna mahali shetani alienda akafika mwisho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Shetani alifika mwisho, ikawa hakuna mahala pengine pa kwenda, akasimama, akahema, akahema. Na kuna watu wengine nilikuta huko wametoka Ethiopia, wamefungwa huko ndani, vijana wazuri na makoti, watu wamefungwa hapo hawajafunguliwa. Haleluya. Nikamwambia Satan, you have no choice, give me my certificate. Hauna lako sasa, chaguo lako, nipatie. Na akanipatia, na mambo mengine ya Sandra na Wendy kafunguka. Bwana pesi. Hizo zote zilikuwa ni attacks za watoto wangu. Haleluya. And I kept my life on the line kwa sababu nisema ninafuatilia. Sikushinda hapo alikuwa nazo, yeye alifanya. Haleluya. Nika retrieve. Nikamwambia Satan, you have no choice. Even to this day, Satan has no choice.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe ishi tu hapo kusema ninafanywa, ninatendewa, wamenifanya, siendi mbele. Hana chaguo lake. Wewe ndio umefungua mlango. Bwana asifiwe. Kuna yeye yule aliye mbinguni, wewe anakutegulia mitego. Bwana asifiwe. Anakutegulia mitego. Si kwa sababu ati kitu ilimwagwa kwa sababu ya, na ni nyumba yako ya biashara, sasa nimekwisha, sasa nimekufa. Kanyaga hata uondoe. Bwana asifiwe. Haleluya. Anataka utembelee juu ya adui zako. Anataka kukuinua lakini unajirudisha nyuma. Haleluya. Anataka kukupeleka kiwango kingine lakini unakaa pale tu. Kama hata ni kama hauna Mungu. Mungu ni Mungu na ni kimbilio letu. Ni uficho na ni msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Anaona hata wakati tunateseka. Haleluya. Ndiposa anasema hivi, yeye uachilie adui zako wafanye kile wanafanya. Si ujipiganie. Haleluya. Si uende eti vita, pole pole. Unaona mkono wa Mwenyezi Mungu. Haleluya. Vile utakavyofanya. Na hivyo ndivyo anangojea wewe ufanye. But uoga umejaa. Si ati sisi ni wahubiri hatufanywi, tunafanywa. Lakini tunaibuka washindi every day of our lives. Bwana asifiwe. Na hawatashinda, na sio leo na sio kesho na sio kesho kutwa. Hata kama nimeondoka dunia hii hawatapata watoto wangu. That hiyo ni agizo na nimwambia nyinyi mwenyewe. Never. Hallelujah. Kile nimepanda nimepanda. Hallelujah. Na sio ya mwanadamu. Bwana asifiwe. Anasema hivi, kwa manyoya yake atakufunika. Atakufunikaje wewe kama ni mhangaiko? Haleluya. Kwa manyoya yake atakufunika. Chini ya mabawa zake utapata kimbilio, yaani utapata raha. Bwana asifiwe. Chini ya mabawa yake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Haleluya. Uaminifu wake ukiwa unaubeba. Iko mtu mmoja aliniambia hivi hapa hapa, ati kwa ajili wewe unajua kuomba ndio Mungu anakupatia. Mbona wewe usijue kuomba uliitie jina lake? Sisi huomba na ujinga wetu, Mungu anatujibu na hekima zake. Bwana asifiwe. Tunaomba na ujinga wetu, Mungu anatujibu na hekima zake. Wewe unafikiri ni maneno marefu?
Sio maneno marefu naenda kutafuta. Na si sababu niliona TV kwa fulani kubwa sana, hata mimi nataka ile, si yako ni ya huyo. Wacha kujilinganisha, wacha ushindani. Leo hii ni siku ya kukombolewa, kwa sababu anakuprotect. Haleluya, anakuchunga. Ni ulinzi ako nao, sio mashindano. Haleluya. Chini ya manyoya yake atakufunika. Manyoya anapokufunika ni nini? Hakuna baridi. Haleluya. Vifaranga wa kuku au wale kinda wa ndege hukaa chini ya mabawa ya mama zao. Haleluya. Na hata kuna ndege wengine wao huchukua zamzamu wa kiume na wa kike kulinda watoto wao. Bwana apewe sifa. Wanalinda kwa pamoja zamzamu. Bwana asifiwe. Na je, kwa Bwana si anakuonyesha hapo uko starehe, na chini ya mabawa yake anakufunika. No arrow, I'm telling you, no arrow. Hakuna mshale utakufikia. Hakuna chochote kile kinatoka katika kinywa mchawi itakufikia. Yes, itakuja, lakini haitakufikia, haitakupata. Lakini mfanye awe kimbilio lako. Haleluya. Na uaminifu wake ukufunike kutoka leo na hata milele. Hutaogopa hofu ya usiku wakati unaenda kulala. Bwana asifiwe. Uko dirishani, hatuwezi lala, kuna nyau imelia hapa. Lala, wachana na nyau. Bwana asifiwe. Wachana na nyau. Bwana asifiwe. Ati sijai kusikia ng'ombe yangu inalia usiku, mo mo mo, ni shetani. Na niye bwendo uangalie, siendi na wewe. Bwana asifiwe. Ngai. Bwana asifiwe kanisa. Hebu jina lake tuliinue. Hutaogopa hofu ya usiku wala mishale irukao mchana. Haleluya. Na ndiyo hiyo mishale inaruka mchana. Hata sababu umeonekana ukienda. Bwana asifiwe. Palikuwa na wanawake, wacha niwapatie hadithi kidogo hivi. Mwanamke hangevaa nguo mpya. Alikuwa anatoka kwake nyumbani na matambara, lakini ameoga kabisa. Kuoga ameoga. Anaenda tu, lakini akifika pahali pengine ati nitaenda kubadilisha kwa sister yangu asionekane na watu na nguo mpya. Atarogwa. Bwana asifiwe. Hawezi. We wakiniona. Aidha itaibiwa ama itapasuka. Vaa, jivike. Haleluya. Jivike. TV watu wanaikiwa kwa mfuko. Kama unanunua 54 inches weka kwa nyumba. Simamisha dish pale juu. Haleluya. Simamisha dish. Na kama umenunua leo hii, enda ukijiningua. Haleluya. Enda ukijiningua mtoto wa Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Ukinunua kagari utaweka mfuko. Endesha pale nje. Wacha washikwe na hii. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Nitaiendesha kwa mfuko kama kagari ka mtoto, Isinyang'anywe. Hapo kwa mfuko hivi. Haleluya. Nitaendesha leo na kesho na kesho kutwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Si ati naenda kwa sababu ya macho ya watu, ati nitarogwa. Haleluya. Nishalindwa, ushachungwa, ushahifadhiwa. Mtoto hatakuwa na biashara ama mtu ataweka biashara yake. Haya, kwani hapa kuna biashara fulani? Ni ya nani? Ni ya nani? Haya. Usiku na mchana. Waambie tembeni hata mkiwa uchi hapa. Nitauza leo, kesho, na kwanza sasa mmefanya hivyo ndio wateja wanakuja. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Sio uoga. Hiyo hofu ya usiku, nalala usingizi ninashiba. Bwana asifiwe. Mshale urukao mchana hautaniona, manake niko na kinga usiku na mchana. Wala tauni ipitayo gizani, hiyo plague inapita katika giza, wala uwele uharibuo adhuhuri haitanipata. Bwana asifiwe. Haleluya. Ijapo watu 1000 waanguka ubavuni pako, na 10,000 mkono wako wa kuume. Haleluya. Hata hivyo hautakukaribia wewe. Wataanguka ngapi? 5,000 ubavuni mwako, 10,000 mkono wako wa kuume, Hata hivyo hautakukaribia wewe. Bwana asifiwe. Na nimeshaamini the moment au wakati umeomba Mwenyezi Mungu ukamwambia Mungu wangu niongoze, nipeleke na utende nami kadiri na mapenzi yako. Haleluya. Atakuongoza hivyo hivyo umemuomba, manake umemfanya wewe awe tegemeo lako na egemeo lako. Haleluya. Ni mengi tumeyaona. Unaonyeshwa mtu, unaonyeshwa mtu, hata hapa tu kanisani, mtu ndio yule pale ako katika masikitiko makubwa zaidi, katika hali ya ugonjwa mkubwa zaidi, na umeonyeshwa. Kazi yangu si kuja hapa kumtangaza. Haleluya. Kazi yangu ni kwenda mbele yake Mwenyezi Mungu. Yeye yule amenionyesha fulani yuko katika mahangaiko. Haleluya. Na kupiga goti. Kwa nini anionyeshe? Hakunionyesha niende nimdhihaki. Haleluya. Ameonyesha omba jambo hilo liondoke. Lazima tutafute mawiano mema na maridhiano na Mungu Baba. Si kwanza kuuliza mbona yuko hivyo. Mungu amekuonyesha ili wewe uombe. Haleluya. Ni watu wengi. Na unaenda unamwambia nimeona hivi kwako. Siku mbili tatu hivi unasikia kweli ni hivyo. Lakini mimi naambia mimi niliomba. Na jambo hilo Mungu anakuja analiondoa. Bwana asifiwe. Kwa sababu tumemfanya awe ni kimbilio letu. Tumemfanya awe ngome yetu. Na ndiposa unaona ya kwamba wataanguka elfu, watu elfu wataanguka ubavuni mwako, 10,000 mkono wako wa kulia ama wa kuume. Hata hivyo hautaharibika, hauta kukaribia wewe, kwa sababu kile umewekewa na Mwenyezi Mungu. Psalms 121. Nataka kwenda kasi leo. Psalms 121. Hebu soma 121, anza tu hapo 5. 5 mpaka mwisho.
Jehova nĩwe mũkũmenyereri.
Amen.
Jehova-rĩ, nĩ kĩĩgunyĩ harĩ we mwena waku wa ũrĩo. Mũthenya we ndũngĩringĩka nĩ riũa, kana ũtukũ ũringĩke nĩ mweri. Ũũru wothe nĩ Jehova ũrĩkũgitagĩra, muoyo waku nĩarĩũmenyagĩrĩra.
Mpaka 8.
Ũkiumagara ũthiĩ na ũgĩcoka na mũciĩ, Jehova no arĩkũmenyagĩrĩra kuuma rĩu nginya tene na tene.
Amen. Hallelujah.
Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele.
Pastor Joyce.
The Lord is your keeper. The Lord is your shade upon your right hand. The sun shall not smite you by day, nor the moon by night. The Lord shall preserve you from all evil. He shall preserve your soul. The Lord shall preserve your going out and your coming in, from this time forth and even forevermore.
Bwana apewe sifa. Nataka muangalie neno hilo kwa kina. Bwana ndiye mlinzi wako. Amen. Bwana ndiyo nani? Mlinzi wako. Again, Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Shade. Haleluya. Bwana ni shade mkono wako wa kuume. Bwana asifiwe. Bwana ndiye mlinzi wako. Kwa hivyo anakuprotect, anakulinda vema kila wakati, si ati wakati mwingine, kila wakati. Bwana asifiwe. Shika hayo, yatie moyoni. Bwana ni uvuli wako, shade yako, mkono wako wa kuume. Kwa hivyo anakukinga kutokana na jambo fulani.
Jua halitakupiga. Hata wakati unasema ati wewe uko jua kali. Bwana asifiwe kanisa. Ati mimi wa jua kali. Unajua mkutano watu wanasema mimi wa huku jua kali. Si jua kali. Watu, hiyo ni misemo ya watu wale husema tu ni jua kali manake hana shade. Bwana asifiwe. Lakini wewe uko na uvuli mkono wako wa kulia. Haleluya. Wewe unafikiria ati vile wana kahoma ndio mtu mwingine wana homa. Kuna watu wana homa nani? Hata kitandani hamki. Unasikia mtu anakuambia hata sijatoka nje. Hata sasa mtu anikaribia. Na wewe tu ni unakaa siku moja kidogo ndio huyo ushatoka. Ama sivyo? Si ati utapata homa. Nani alikudanganya ati sababu uliahidiwa nchi ya maziwa na asali, utaenda kutonga tu asali nyuki sikudunge? Utadungwa. Bwana asifiwe. Utadungwa. Usidanganywe. Haleluya. Lakini nchi yako imejaa maziwa na asali. Lakini ukienda pale kutafuta hiyo asali, utaenda na moshi. Ndio wale nyuki watoroke. Useme ati niliambiwa lazima niende nilindwe. Hata kama unalindwa, huwezi toka hapa Nairobi National Park ati uende nitaenda Isinya, nitapitia huko katikati, utakulwa na simba. Haleluya. Lakini ukipatana nao kighafla, God is your shield. Bwana asifiwe. Nimekutana nayo lakini imeniangalia ikapita. Lakini ukijifanya useme hebu nitaenda kujaribu Mungu, utatafunwa dada yangu na ndugu yangu mpendwa. Haleluya. Mungu hajaribiwi. Haleluya. Lakini anakuahidia Bwana ndiye mlinzi wako. Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Meaning uko under his cover. Bwana asifiwe. Uko chini ya cover yake. Kwa chochote kile hautapatikana. Hata wakati wa kutembea hautapatikana. Ni Mungu aendaye katika njia zake kulingana vile wewe mwenyewe umemuomba. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana atakulinda na nini? Na mabaya yote. Atakulinda nafsi yako, your very own body. Bwana asifiwe. Atakulinda na mabaya yote, na hivyo ndio mimi naongea leo hii kuhusu kulindwa na Mungu. Bwana apewe sifa. Na mabaya yote atakulinda nafsi yako wewe mwenyewe binafsi. Haleluya. Eti hautagusika na chochote kile, wala kukwaruza, wala uanguke, wala mtego wa mnasaji, wala shimo ya kuporomokea. Amekulinda. Danger utakuwa unaiona. Mtu mmoja alitokea mbele zetu wakati narudi sasa, pale panaitwa Moran River. Hata kakuwa na suruali na kamebeba AK47. Kakakuja kasimama mbele ya gari hivi. Kusimama kidogo nikamwambia haya, ndio huyo mmoja ametokea. Lakini kuangalia gari hivi, sijui aliona nini, akaingia kwa bush na ako na AK47. Na ukiona huyo mmoja usiposimama anapiga kamsa, mnamalizwa nyinyi wote. Bwana asifiwe. Na nilikuwa tu ni mimi na kijana mwingine anaitwa Kara, wanaume wawili na wanawake karibu 20. Bwana asifiwe kanisa. Kwa hivyo Mungu analinda. Hakuna kitu ama mabaya tunaona. Haleluya. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo. Nilitoka na nikaingia. Haleluya. Na anakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Haleluya. Tangu sasa na hata milele. Sio siku ya leo tu. Dada zangu, ndugu zangu wapendwa, aminini yale ninayowaambia leo hii. Sio hekaya za Abunuwasi, sio story ama ile tunaona katika magazeti. La, ni Mungu mwenyewe ananena. Haleluya. Ile amekuwekea mbele zako. Just believe. Nimechungwa. Hekaya nyingi nyingi hautakuja kutoa. Bwana asifiwe. Hata I cannot dwell. Mimi mambo mengine huwa kuna mtu anasema eti mimi wasijali. Yes, sijali. Najali nijali nini? Najali yale Bwana ameniagizia. Umetimiza, umefanya. Haleluya. Hata wewe leo vile vile. Fanya, timiza. Ondoa uoga. Uone Mungu akikutendea. 23 Psalms. Nimalize.
23. Soma hapo 4.
O na ingĩtuĩka ndĩrahungurĩra mũkuru wĩ nduma ta ya gĩkuũ, ndirĩ ũgwati ingĩĩtigĩra, nĩgũkorwo ndwĩ hamwe nawe.
Aha.
Thiarĩ waku na mũthĩgi nĩcio igũtũma makũke.
Hallelujah. Soma Pastor Joyce.
Naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Amen. Pastor Joyce.
Yea, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me.
Yes.
Your rod and your staff, they comfort me.
Bwana apewe sifa. Your rod and staff, they comfort me. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Na tumesikia amekulinda na mabaya, sivyo? Haleluya, sivyo tumesoma? Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Bwana asifiwe. Ukiangalia huyu ndugu yetu mpendwa anaposema vile, ni hakikisho thabiti, ameona mkono wa Mungu ukifanya kazi. Bwana asifiwe. Sitaogopa kamwe. Haleluya. Hataogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami. So it doesn't matter where I'm passing through. Haijalishi napitia wapi. Bwana asifiwe. Haijalishi napitia wapi. Haijalishi nani amekuja karibu na nyumba yangu. Haijalishi hata kama ni kuku amechungulia nyumba yangu. Hiyo ni nyama. Bwana haleluya. Bwana asifiwe. Haijalishi kama ni paka amepita kwa mlango wangu, wengine hawezi lala. Iko mwingine hapa niliuliza ati wewe ije niangalie hivi na hiyo macho. Hapo akienda kutoka ati ajui kule ilienda. Sasa nikamuulizaje, unataka kumfuata mfuatane na paka wapi? Si nilikuwa nikatoka mbio. Bwana asifiwe. Nikiongea hivi najua mnajijua ni nani. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa maana wewe upo pamoja nami. So sitaogopa. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Haleluya. Your rod and staff vinanifariji. Haleluya. Vya kufariji vipi? Nikuelezee leo hii. Vya kufariji kwa sababu mchungaji huwa ana fimbo na gongo. Bwana asifiwe. Anapoona unaenda kombo, haleluya, anakurudisha laini, kama vile unaona mchungaji wa mbuzi hufanya hivyo, ndio kufarijiwa. Haleluya. Gongo yake na fimbo yake vyanifariji. Haleluya. Kama vile mchungaji wa kondoo au wa ng'ombe, sio wale uchapa mapunda huku mshagana huko ati paka karibu auwe ati haiendi. Bwana asifiwe. Mchungaji kazi yake ni kurudisha. Amen. Kwa hivyo hiyo fimbo yake na gongo lake ni ya kufariji. Ukienda kombo kidogo anakurudisha, si kupiga. Si unasikia anakufariji. Haleluya. Kwa hivyo ukienda kombo anakurudisha. Akiona hapo miguu yako inaenda kuteleza anakurudisha. Hivyo ndio kufarijiwa kwa njia ya kiroho, si kupiga. Haleluya. Bwana asifiwe. So tuelewe na tufahamu ya kwamba Mungu tenda mambo mema na makubwa zaidi, and especially sisi wa wokovu. Haleluya. Bwana asifiwe. Na jambo hilo ni kuu zaidi kwetu kwa sababu hapana mtu awaye yote. Haleluya. Hapana mtu awaye yote anajiweza yeye peke yake. Malizia na 46 Psalms 1 peke yake. Nimefunga chapter 46 1. 46 1.
Ngai nĩwe mũrahĩro witũ, ningĩ hinya ũrĩa tuongagĩra.
Amina. Amen.
Akoragwo e na ũteithio mũno wa hingo ya mĩnyamaro.
Hallelujah.
Mungu wetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso.
Amen. Pastor Joyce.
God is our refuge and strength, a very present help in trouble.
Bwana asifiwe. Mungu kwetu sisi ni nini? Ni kimbilio na nguvu. Haleluya. Si kimbilio na udhaifu. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu.
Tena ni msaada utakaonekana tele wakati wa mateso, in times of trouble. Haleluya. Anaonekana sio nusu nusu, akiwa wote. Bwana asifiwe. Akija kupigania watu wake. Fahamuni, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu na msaada utakaonekana tele wakati wa mateso, wakati unaugua, wakati unaenda kama kuteseka, Bwana ni pamoja nawe. Haleluya. Niwaambie kwa namna gani? Sikizeni, niangalieni tu. Hata ukipita ndani ya moto, Mungu amekwambia niko pamoja na wewe. Bwana asifiwe. Hata unapopita katikati ya moto, niko pamoja nawe. Hautanuka moshi wala hata nyele ama ukanda tu ama uzi wa nguo yako uungue. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo utapita kwenye huo moto, sivyo? Lakini utaibuka mshindi. Haleluya. Upitapo katika maji mengi hayatakugharikisha. Mimi Mungu niko pamoja nawe. Si ati hautapitia. Haleluya. Hujamsikia watu wakisema we we, hebu ile story yako waje akanywera keke. Hebu ongea sana wasikie.
Ũtakanyuĩra ndoĩ kerita.
Hiyo ni kusema
Mwenye hajapitia hawezi elewa.
ala. Sema tena.
Mwenye hajapitia hawezi elewa.
Ule hajapitia haelewi. Bwana apewe sifa. Amesema. Bwana asifiwe. Ati ule hajapitia hawezi kuelewa, si ndivyo?
Hawezi elewa.
Kwa hivyo ujue ya kwamba nitapitia kwenye moto huo, lakini Mwokozi yu pamoja nami. Nitaingia kwenye maji mengi, lakini haitanigarikisha. Mwokozi ako pamoja nami, lakini nimepitia, lakini ameniokoa. Pasipokuwa vita, niwaulize leo hii, utasema Mungu amekupigania nini? Wewe unataka tuwe tu nimeokoka sasa mambo ni nywee. Nimeokoka, si niliokoka. Sijui Mungu anataka nini na mimi nimeboeka. Boeka peke yako, mimi siboeki. Na sitalia ukilia. Ati unakuja hapa ati unaniambia unajua vile kumeenda. Unajua nini? Na mimi nianze. Bwana asifiwe. Haleluya. Sitalia ukilia. Tutaomba Mungu akufungue. Bwana apewe sifa. Si anakuambia niko na wewe hapo kwenye huo moto. Kwenye hiyo maji ya gharika niko pamoja na wewe. So it is an assurance amekupatia. Amekuhakikishia niko na wewe. Kwa sababu ya nini? Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu na msaada tukaonekana tele wakati wa nini? Wa mateso. Wakati unateseka kwenye hiyo moto, anakuona, anakuja kwa haraka. Haleluya. Si Mungu na wapende na waangazie nuru ya uso wake leo na hata milele. Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na mwambie shetani has no choice. Satan has no choice but to release what is ours. Because the just shall take it by force.
Amen.
Hallelujah. Na receive hiyo yangu by force.
Hallelujah.
Si kusema ilipotea na nani. Hallelujah. Nani anachukua title ya mwingine? Bwana asifiwe. Mtu anachukua kile na akwambia enda kule utaenda. Hiyo ataleta bila kuona. Hallelujah. Hiyo analeta bila kuona. Akikimbia kule akwambie, dada, hii, unajua vile wakikuita ka title ndio hii. Title ndio hii. Bwana asifiwe.
Amen.
Ameleta title ndio hii. Bwana asifiwe. Akikupokeza title yako. Haleluya.
Amen.
Akikwambia acha tugawane nani? Yale nimeyaona sijaiona na tupendane. Ni wapi naweza enda kuokokea? Haleluya. Aokoke. Kuna mtu wa kuokoka hapa leo hii?